Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Na kwa mara nyingine tena katika kipindi cha TASAF, kipindi ambacho kinakuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali za mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Katika kipindi hiki unapata habari za walengwa, viongozi na wadau mbalimbali wakiwa katika shughuli za TASAF. Kwa upande wa walengwa utawasikia wakitoa simulizi za maisha yao kabla na baada ya kuwezeshwa na TASAF. Karibu tuwe sote. Mkoa wa Rukwa una wilaya nne ambazo ni Kalambo, Nkasi, Manispaa ya Sumbawanga na wilaya ya Sumbawanga. Mkoa huu una jumla ya kaya za walengwa 36,995. Leo tutakuwa katika wilaya mojawapo ya mkoa huu. Hii ni wilaya ya Nkasi. Wilaya ya Nkasi ina kaya za walengwa 10,704 ambayo ni asilimia 29 ya walengwa wote wa mkoa wa Rukwa. Walengwa hawa walianza kupokea ruzuku ya TASAF kuanzia mwaka 2015 na hali zao kwa sasa kimaisha zimeimarika sana ikilinganishwa na kule walikotoka. Wanafanya shughuli nyingi ikiwa ni pamoja na ufugaji, kilimo, uvuvi na biashara za mboga mboga na matunda. Twende sasa katika moja ya vijiji vilivyomo katika wilaya hii ya Nkasi. Ni kijiji cha Kantawa kilichopo katika kata ya Kipande. Wenyeji wetu hapa ni Hilde Raymond Msagala, Hudson Tadei, Teresita Filipo, Vekata Dominiki na Zenabia Celestini Kifuli. Pamoja na kupitia hali ngumu ya maisha, walengwa hawa wamepambana na sasa hali yao kimaisha ni bora zaidi na wanaacha kujivunia kutokana na juhudi hizo. Wapo waliojenga nyumba, wengine wanamiliki mifugo, wamenunua mashamba na wengine wamesomesha watoto wao hadi vyuo vikuu. Hii yote ni kutokana na ari ya kubadilisha maisha yao kupitia ruzuku ya TASAF na kufanya shughuli za kujiongezea kipato. Tuanze na Hilde Raymond Msagala. Huyu ni mkulima. Alianza kwa kukodisha bustani na kulima maharage na baadaye alifanikiwa kununua eneo hilo la bustani na kulimiliki. Na hapo ndio safari ya mafanikio yake ilipoanza. Hebu tumsikilize.
Naitwa Hilde Raymond Msagala. Namshukuru Mungu kwa TASAF hii. Mungu amenisaidia. Kwa kweli mimi wakati nilikuwa sijaingia kwenye TASAF hii, nilikuwa sina kitu, nilikuwa na nyumba ya nyasi. Lakini wakati niliingia kwenye mpango huu wa TASAF, nikawa napewa 55,000. Pale nilipokuwa napewa zile hela, nilichukua 25,000 nikanunua debe na maharage. Nikaenda kupanda mbugani. Mbuga ile niliazima. Mtu aliniazima nikaenda kupanda. Nilipoenda kupanda nikavuna gunia mbili za maharage na debe hizi mbili. Nikachukua gunia moja nikauza, nikawapa watu wakanifyatulia matofali nikachoma. Nilipochoma nikajenga nyumba, nikajenga nyumba. Nilipojenga nyumba nikanunua bati, nikapiga ile nyumba moja. Nilipojenga nyumba moja na nyingine sikupiga bati, nikaiacha jinsi ilivyo. Niliendelea kulima hiyo bustani, nikafanikiwa, nikainunua. Nikainunua nusu eka, nikaanza kulima. Nilipoanza kulima lile bustani, kwa kweli liliniwezesha. Nikawa napata maharage gunia tatu, chini yake gunia mbili, yale maharage nayauza. Nilipoyauza nikapata bahati, mtu akataka kununua pale nilipokuwa naishi kwenye nyumba moja na nyingine sikuwezeka. Nikauza pale nyumbani pale, nikanunua nyumba ya vyumba 8. Kwa hiyo niliponunua nyumba kubwa, Nikabaki nadaiwa 150,000 ndizo nadaiwa. Kwa hiyo maisha yangu nikaendelea hivyo hivyo. Baadaye nikaja kupata tena kwenye kilimo kile, nikaja kupata nikanunua ng'ombe mbili na pilau. Baadaye nikanunua na kambuzi. Kwa kweli maisha yangu Mungu amenisaidia kwenye TASAF hii, sikutegemea kama nitapata, kwa sababu yani nilikuwa mtu ambaye sikuwezekana kama nitapata, lakini kwa Mwenyezi Mungu, Mungu alitoa mlango, nikapata TASAF ikanisaidia, nikawa nalea watoto wako shuleni. Saa hizi walikuwa wanaenda shuleni hawana sweta za shule, lakini saa hizi namshukuru Mungu nimewanunulia sweta za shule, wanaenda nazo shuleni. Kwa hiyo namshukuru Mungu ambaye aliniletea TASAF hii ikaja kunisaidia kwenye maisha yangu, na saa hizi naendelea vizuri, naendelea na kabiashara kangu ka glosani hapo kana niendeleza vizuri, nalisha watoto wangu, naishi vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hayo. Wako nilianza ninakauza saa hizi. Nilifanya hivi, nilikuwa na mbuzi hizi tatu. Kwa hiyo nikauza mbuzi mbili. Nilipouza mbuzi zile mbili, ndio nikawaza nikasema hivi, sasa mimi nitaishije hapa? Baada ya kuwaza hivyo, nikasema ngoja nikanunue ka biashara fulani ili niwe napata hela ya kunisaidia hapa ndani, sihangaike matumizi ya chumvi nini na nini, nikaweke hapa niwe nauza. Baadaye tukakubaliana na mzee nilipopata zile 52,000 ambazo napokea kwenye TASAF, nikasema hizi hela nitazifanyia nini wakati hizi hela kwenda kununulia ile biashara ni kama pungufu. Nikanunua maharage. Niliponunua maharage nikalima bustani. Nilipolima bustani na tuhela tule twenye niliuza mbuzi nikachanganya, nikapata 300,000. Nilipopata 300,000 ndio nikaenda kununua biashara hiyo, nikanunua 250,000. Niliponunua 250,000 nikaanza kuuza. Kwa kweli nilipokuwa nauza, ninauza mpaka sasa ninapata ka faida kidogo kama 20,000 hivi, wateja wakichanganya nakuta napata 20,000 na naziweka pembeni. Kwa hiyo penye nilianzia, nimeanzia kama miezi miwili hazijapita, nimeona nimeweka 200,000 ndani zenye nikitindikiwa naongeza pale, naenda kufunga biashara. Kwa hiyo natumiwa tule tumiwa na nauza miwa, nalangua miwa nauza tule ni twa kununulia chumvi ili nisichukue kwenye biashara hii. Kwa hiyo ndivyo, yani ndio mtasari wowote ule pale ambapo nilianzia kulima mpaka nikajenga nyumba, mpaka nikaja kubadilishiwa na nyumba ile ndogo, nikapata nyumba kubwa na pale nikaongezea. Kwa hiyo vyote vilitoka kwenye kilimo na kilimo hicho kilitoka kwenye TASAF. Kwa hiyo nilianzia kwenye TASAF ndio nikapata ile nyumba, ndio nikapata na huo mtaji. Kwa hiyo nilikuwa nabadilisha kulima, kufanya biashara, kufanya hivi mpaka nikapata nyumba hii kubwa.
Raymond Msagala, mama wa watoto 13 kutoka kijiji cha Kantawa wilayani Nkasi. Kiuhalisia, kutunza familia kubwa namna hii kunahitaji mwenza mwelewa aliye tayari kushirikiana naye katika kuhudumia na kuendeleza kaya yake katika kila hatua ya maisha. Hilde na mume wake wako bega kwa bega wakisaidiana katika shughuli mbalimbali.
Ni mme wa Iride Raimundi Msagara. Ninashukuru kwa mpango huu wa TASAF, na mimi nilikubalika kuwa kaya maskini katika kaya zote zilizopo hapa kijijini Kantawa. Ninashukuru kwa kuniwezesha baada ya mke wangu kuchukua akiwa anapokea hizo kaya maskini, pesa ile akipewa anaileta moja kwa moja nyumbani. Akisha kuileta ile pesa, tunaangalia tuifanyie nini. Tunagawa pesa ya wanafunzi, tunawanunulia mahitaji yao. Ile pesa inayobaki tunaamua kuifanyia kazi ili tuizalishe. Kwa hiyo kaya maskini ilinikuta sina nyumba, Kwa hiyo fedha zile zilipokuja nilifyatulisha matofali, baadaye nikajenga nyumba kwa mpango huo. Baadaye tena nilipopokea tukanunua maharage tena tukalima bustanini. Tulipovuna tena maharage tukapokea tena kaya maskini hiyo, tukaongezea pesa pale, tukanunua bati, tukajenga nyumba ya bati. Sasa kutoka hapo tukaendelea katika hali hiyo hiyo tu kwamba tukipokea tunaendelea kuzalisha hiyo pesa. Baadaye tukaja kununua tena ng'ombe, tukapata ng'ombe hao wawili. Baadaye tena tukaja kupata mbuzi kama watatu. Halafu baada ya hapo kwenye nyumba ile niliyoijenga kuna mtu akaitamani ile nyumba na eneo lile, yeye abaki pale, baadaye anibadilishie nyumba yake. Kwa hiyo kuna pesa niliyoiongeza kwenye nyumba yake kutoka kwenye nyumba ile ya mpango wa TASAF, hatimaye nikawa nimesogea sasa, tumeelewana na yule mtu kubadilishana kwamba nimuongezee pesa. Kwa hiyo niliuza mbuzi mmoja na fedha nyingine nikaongezea tena kutoka kwenye mpango wa TASAF, nikapata nyumba sasa kubwa. Kwa hiyo nimeendelea kwa jinsi hiyo. Baadaye nikaja kupokea tena, nikafungua hela ile ilipokuja kidogo nikaigawa, nikampa dada kwamba kafunge tu bidhaa basi tuweke nyumbani tuwe tunapata pesa taratibu taratibu ya kutusaidia. Kwa hiyo akawa na biashara ya ndani pia, baada anazungusha kurangua miwa na kuuza. Kwa hiyo hata kuku tulinunua kuku karibia tatu hivi tulikuwa nazo, unaona. Basi kwa hiyo mimi niseme hivi kwamba kwa ufupi ninashukuru sana TASAF ambayo imeniwezesha kunitoa pale katika hali ya umaskini na hatimaye kwa sasa na mimi ninaonekana kuwa kwamba ni heri katika wale ambao si maskini. Imeniondoa kabisa. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa mpango huu kwa sababu umenisaidia sana nilipokuwa. Maelezo yangu ni hayo.
Baina ya mume na mke katika kupanga na kutekeleza mipango ndani ya kaya sio tu huleta matokeo chanya bali pia hufanya familia kuwa karibu. Hudson Tadei anatoa wito kwa wanaume wengine kushirikiana na wenza wao ili kuleta ustawi katika kaya zao.
Niwaambie wanaume wenzangu kwamba pesa hii ni pesa ya kutuinua kutoka katika hali ya umaskini kutuleta katika hali ya utajiri sasa. Kwa hiyo niwaombe hivi kwamba pesa hii si pesa ya kuchezea, kuipeleka kilabuni au kutongozea au kuvutia. Hapana. Lengo ni kusomesha watoto na lengo kumtoa katika hali ya umaskini. Kwa hiyo ninashukuru sana kwamba na nyinyi mnaonisikiliza kwamba mnatakiwa kujua tu kwamba pesa ile mama anapoileta mnatakiwa kukaa na kupanga ili lengo la serikali litimie kwa kaya maskini.
Teresia Filipo ni mlengwa mwingine kutoka kijiji cha Kantawa, naye amepitia mengi katika maisha kabla ya kuandikishwa na hatimaye kuanza kupokea ruzuku ya TASAF. Alitambuliwa kama kaya inayoishi katika mazingira duni. Baada ya kuwezeshwa, akalima maharage na kufuga mbuzi na baadaye kupiga tofali na hatimaye kujenga nyumba.
Kwa jina naitwa Teresia Filipo Langa. Mimi ni ambaye nanufaika katika TASAF. Kipindi cha mwanzo kweli maisha yangu yalikuwa ni duni, na walipoleta huu mpango wa TASAF kweli mwanzo tu nilipopata hiyo hela nilienda kununua debe mbili za maharage. Nilivyonunua debe mbili za maharage nikapeleka bustanini. Nilipovuna nilipata gunia mbili za maharage. Na baada ya kuvuna hayo maharage nikawa nimeweka gunia moja la mbegu. Masika nikawa nimeipanda hilo gunia moja hilo.
Nikaja kuvuna gunia 7 na debe 3. Baada ya hapo nilikuwa na hii nyumba ndogo hii futi 6 hii ndio nilikuwa nayo. Nikaona kumbe hapa sio vyema kwa sababu Mungu amenijalia nimepata hizi gunia 7. Nikaona nikanunua bati. Tukanunua bati na bandulo 1.5 futi 8. Hela ambayo ilibakia tukawa tumempa mtu akatupasulia ambao thamani yake ilikuwa ni 150,000. Tukafyatulisha matofali, tukawa tumeshajenga nyumba. Kwa mwaka mwingine tena nikaja nikalima, TASAF ilipozidi kuongezeka hivi hivi. Yaani mimi nilipokuwa nikipata hiyo hela nilikuwa siichezei ovyo. Lazima nikipata hiyo hela na nilishaangalia sana kununua mbegu ya maharage napeleka bustanini. Nikanunua mbuzi watatu. Ninunua mbuzi watatu majike. Baada hao mbuzi Mungu amenisaidia kweli, wanazaa wengi, wanazaa wawili, na sasa hivi yupo huyu ambaye amezaa watatu, ndio huyu hapa anayeonekana hapa. Kwa kweli mimi naona TASAF imenisaidia sana. Tulipo mwaka mwingine nilipopata TASAF nikalima tena maharage nikapata gunia 6 na debe 3. Nikaa nimenunua mama ng'ombe ambaye amezaa sasa hivi mtoto amekuwa mkubwa tu. Kwa hiyo mimi naishukuru sana TASAF, imenisaidia, imenitoa sehemu ambayo niliyokuwa nayo ile ya umaskini. Imenifanya kabisa maisha yangu hata na mimi naonekana kwa watu. Kwa kweli mimi naishukuru sana TASAF. Na Mungu awajalie viongozi wetu wa TASAF na viti maalum wazidi kuwa na maono zaidi ya kuwaboresha wananchi ambao wana hali duni. Mimi nawashukuru sana. Pale nyuma pale ilikuwa ni maisha ya shida sana. Kwanza yani nilikuwa nakopa mikopo kwa ajili ya kusomesha. Ninaye mwanafunzi ambaye yupo sekondari. Yani najikuta ninakopa hela za mahindi ndio nasomesha, nampeleka mtoto, nakuta madeni na nikivuna mahindi yanaishia kwenye madeni tu, kwa sababu nilikuwa sina hata maono yoyote. Nikivuna mahindi yangu yanachukuliwa tu kulingana na jinsi nilivyokuwa nimekopa kwa ajili ya kusomesha wanafunzi. Lakini sasa hivi hapana, sikopi. Mtoto akifungua shuleni nikiona kuna mapungufu yoyote nachukua kambuzi nauza, mtoto anaenda shuleni. Chakula chenyewe naona sasa hivi hapana, tunakula vizuri, hatuna shida sana.
Maisha kabla ya TASAF yalikuwa magumu kwa Teresia, lakini hakukata tamaa. Alipambana na sasa anaishi katika nyumba bora, analima na kupata chakula, na ziada anauza na kupata fedha kwa ajili ya matumizi mengine. Hatua aliyopitia ni ushahidi tosha kwamba inawezekana kujitoa katika hali duni ya maisha. Kinachotakiwa ni kuwa na mipango na matumizi mazuri ya mtaji ambao unapatikana kwa njia mbalimbali. Inawezekana ikawa msaada au mkopo, hata ruzuku kutoka TASAF. Tunaendelea kupata simulizi za walengwa baada ya mapumziko mafupi.
Hii ndiyo Tanzania yetu, nchi yetu, fahari yetu yenye sifa na ukarimu. Jua linapochomoza siku mpya huanza. Kwa kila binadamu huianza siku hii akiwa na matumaini mapya, matumaini ya kufikia kesho yake. Wengine tukiwa tunaianza siku hii tukiwaza uwekezaji, wengine wanatafakari watakula nini. Ikiwa kujenga taifa ni pamoja na kuwa na nguvu kazi itakayoleta maendeleo, lazima tuwekeze kwenye elimu na afya. TASAF wameliona hili, ndiyo maana leo tunapiga nderemo na vifijo. Mfuko wa maendeleo ya jamii kwa mpango wake wa kuzinusuru kaya maskini na zinazoishi katika mazingira hatarishi, kwa ushirikiano wa serikali na wadau wa maendeleo na taasisi mbalimbali, kutoa ajira za muda kwa walengwa ili kuwawezesha kupata kipato, ujenzi wa miundombinu ya maji, elimu na afya. Hakika TASAF wamelifuta chozi lililokuwa likidondoka kwenye udongo wenye ardhi kame na kuleta tumaini jipya. Iliyobaki sasa ni kufanya kazi ili hatimaye kwa pamoja tuondoe umaskini.
Hiki ni kipindi cha TASAF na leo tunapata simulizi za walengwa kutoka wilayani Nkasi katika kijiji cha Kantawa. Wenyeji wetu ni miongoni mwa walengwa wa kupigiwa mfano. Hali zao kiuchumi ni safi, maisha yao sio tena ya kubangaiza na wanajivunia mafanikio walionayo. Hivi punde mtamuona na kumsikia Vikata Dominic Kayombo. Ni mkulima wa maharage.
Katika kujitafutia maisha amefanya shughuli nyingi ikiwemo kuuza mbao na hatimaye kujenga nyumba. Si hayo tu, Vikata amesomesha watoto wake. Alifanya yote hayo baada ya kuanza kupokea ruzuku kutoka TASAF.
Sana. Mimi naitwa Vekata Dominiko Kayombyo. Tangia huu mfumo wa TASAF ulipoanza, mimi namshukuru sana Mungu. Nilikuwa katika maisha duni, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu, maisha yangu yamekuwa mazuri. Nilikuwa nakula kwa shida, kwa siku naweza nikala chakula mara moja, lakini sasa hivi nina uwezo wa kula hata kwa siku mara tatu. Namshukuru Mungu, TASAF hii ilipoanza nilikuwa kwenye nyumba ya kupanga. Kadiri walivyoendelea kutuwezesha, nikawa nalangua tu mazao tudogo tudogo, kwa mfano vile mahindi nikinunua naweka, nikiona mteja amekuja mzuri ninauza, hivyo hivyo naendeleza taratibu. Naweza nikanunua hata kamti ka mbao nikawa nawekeza hivyo hivyo. Nikakuta tayari nimeshajenga nyumba ya kwanza, ilikuwa ni ya nyasi. Ndo nikatoka tena kwenye nyumba za kupanga, nikawa nimehamia katika nyumba hiyo ya nyasi. Ilikuwa na chumba kimoja na sebule. Kwa kupitia huu mfumo wa TASAF, nikajikuta tena nimejenga nyumba nyingine ya futi 8, ina vyumba vitatu na korido. Kadiri mfumo huu ulivyokuwa unaendelea, nikaendelea kununua hivyo hivyo tu mazao taratibu, napanda bustanini, nakuja nazalisha bustanini, hivyo hivyo naweka. Mteja akija mzuri ninauza. Nikajikuta tena nimejenga nyumba nyingine kupitia huu mfumo wa TASAF. Na kwa kupitia huu mfumo wa TASAF vile vile najua tena pia hii nyumba iliyobaki sijaipaua hii ya futi 8, najua huu mfumo kama utaendelea sio muda mrefu tena nitaimalizia hii nyingine ya futi 8. Kwa kweli kupitia mfumo huu, mimi kwa upande wangu Vekata Dominiko Kayombyo, kwa kweli umeninufaisha. Na hapa nyumbani nilikuwa nimefugafuga tu kuku, bahati mbaya videli vimepitia, kamebaki kamoja. Kwa upande wao hawa wanaosoma wanafunzi, na wenyewe namshukuru Mungu wanaendelea vizuri. Hii TASAF imenisaidia. Utakuta saa zingine sina hata hela ya kununulia hiki wala hiki, lakini tunamshukuru Mungu tunapokuwa tumewezeshwa, tunawanunulia madaftari, viatu, tunaacha na emergency, naanza kushughulika hivyo hivyo taratibu. Kwa mpaka sasa hivi yupo mwingine anamaliza, yupo tu vizuri. Maana huko nyuma wengine walishindwa kusoma kwa ajili ya maisha yangu kuwa duni. Lakini sasa hivi ninayo furaha, wote wenye wameingia shule wakati wa huu mfumo wa TASAF wanaendelea vizuri kabisa. Ninatoa shukrani zangu nyingi kwa hawa wawezeshaji, hata aliyejisikia kutusaidia sisi. Ninasema Mungu ambariki, amuongezee siku za kuishi. Kadri atakavyoendelea kuishi, ndo tunajua ndo mafanikio yetu.
Shukrani hizo kutoka kwa Vikata Dominic kwa serikali kupitia TASAF kwani imemwezesha kujikwamua. Hakuna lisilowezekana, hasa pale mtu anapokuwa na malengo, mtaji na kufuata ushauri wenye manufaa. Mlengwa Zebedia Celestine Kifuli naye hakubaki nyuma katika kubadilisha maisha yake. Amejikita katika kilimo na anafuga. Anafanya yote haya kwa kushirikiana na mume wake ambaye kwa pamoja wamefikia malengo yao.
Mimi kipindi TASAF haijaja, maisha yangu yalikuwa mabaya sana. Nyumba yangu hapa inavyoonekana ilikuwa ya nyasi, halafu nilikuwa nasomesha watoto. Nilikuwa nikilangua vitu napeleka katani.
Alafu nilikuwa napika sikonzi, ndio napeleka wanafunzi wangu shuleni. Kwa hiyo nimefanya hivyo mpaka TASAF ilipokuja. Ilivyokuja TASAF imenisaidia sana. Nikaona wanafunzi vizuri, nanisaidia shuleni, shule ya msingi, sekondari nanisaidia. Niliona ni vyema nikachukua hiyo pesa ninavyohangaika na kulima, nachukua hiyo pesa naipeleka shambani. Nilivyopata mazao nikauza mazao. Nilivyouza nikanunua ng'ombe. Tena mara ya pili nikaanza kujiongeza tena hivyo hivyo najiongeza. Nikanunua nyingine, nikajiongeza tena, najiongeza kidogo kidogo kwa kutumia mikono kwa kulima. Tukalima, tunapata hela, tunaongeza nani mbuzi hiyo, ng'ombe hiyo ya tatu. Tena tukajiongeza tena, ndivyo tukanunua mbuzi, nunua mambuzi, kwa na tutoto tuwili ni hao humo, tukanunua tena kama jinsi mtakavyoona hapa. Mbuzi ziko 4, ng'ombe 3. Nashukuru sana, namshukuru sana Mama Samia. Asante. Vile vile nimesahau. Vile vile nimesahau na simu. Simu nimenunua kwa ajili ya pesa ya TASAF. Ila wanafunzi hapa waga hawakosi. Ni shuleni moja kwa moja. Asante. Kipindi cha mwanzo nilikuwa sina kitu chochote. Nilikuwa sina kitu chochote, nilikuwa nahangaika, tunahangaika hapa, tulikuwa tunahangaika na mzee. Sasa jinsi watoto walivyokuwa wanasoma na chakula sasa ilikuwa ni shida. Alafu vile vile shuleni watoto walikuwa wanaenda peku. Walikuwa hawana hata viatu. Hata ndala kulikuwa hakuna. Wao watoto wakawa wanaenda hivyo hivyo shuleni. Wanakuwa wananielewa hivyo hivyo, wanatuelewa hapa hakuna, hapa ikoje, lakini watoto wanatuelewa hivyo hivyo. Ndivyo tukaanza kujisogeza hivyo hivyo, tukaanza kujisogeza hivyo hivyo mpaka kwa kipindi hiki. Walipoingia TASAF ndivyo nikaanza kuona watoto wamevaa sweta, watoto wamepata mabegi, biki, penseli wakawa wamepata. Nikawa nashukuru sana kwa hili. Na hata viatu tunanunua kwa ajili ya hiyo hiyo pesa ya TASAF.
Hakika kuona ni kuamini. Hata wale waliokuwa na mashaka kuwa ruzuku inayotolewa ni ndogo na haiwezi kuleta mabadiliko, bila shaka wamebaki midomo wazi. Kifupi ni kwamba inawezekana. Hizi ni nyingi, ndugu mtazamaji, lakini muda si rafiki. Kwa leo tuishie hapa. Kumbuka tulikuwa mkoani Rukwa, wilayani Nkasi, katika kijiji cha Kantawa. Kunako majaliwa, jiunge nasi tena juma lijalo kwa kipindi kingine cha TASAF. Hadi wakati huo, mimi ni msimulizi wako Zuhura Mdungi.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.